Alikuwa mbaya, hata sikuwa nafikiria ni mwangu tena. Pastor kuingia akaomba, kuomba tu alimshika hivi na akaamka, juu shingo haikuwa na nini hivi. Akaamka tu sahi akasema, "Ha? Pastor, sisikii tena." Na akawa ni hivyo ni hivyo ni hivyo ni hivyo na akapona. Nashukuru. Mimi ni mshiriki wa Anglican Church, lakini nimeamua tu acha nikuje nishiriki na pastor juu unaangalianga mahali umetoka. Sasa mimi ni mshiriki wa pastor.
Lakini nikarudi kwa nyumba nikaambia Mungu, Mungu tu nataka unifungulie njia mahali ya kanisa mahali iko, kwa sababu mimi nataka kujiunga na watumishi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimefika hapo, kwa nikipata nafasi nyingine tutakuwa pamoja. Bwana awabariki sana. Amen. Mimi naonanga tu kwa TV mtumishi wa Mungu akiendelea kuhubiri neno lake linanibariki sana. Bwana asifiwe. Mpaka namtumia message namwambia, mtumishi wa Mungu, wacha Bwana tu akubariki. Kwa maana hiyo neno unaendelea kuelisha kondoo wako, hiyo Mungu anaendelea kuwainua. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimefika hapo.
Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tuonya tuijue, ndiye mfalme wetu pia, Aba enjo twaiona Hosana Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Yesu makofi ya kilo mingi. Umesema unatoka mama?
Mimi natoka Kinani. Ukipita hapa Devi, ukifika Devi, unaingia kuna barabara ingine inaenda nini? Inaelekea Kinani, iko. Huyo mtu wa mama.
Amen. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu na tunaomba umtumikie Mungu. Hata kule kule tutakuletea hata ushirika huko. Bwana Yesu atukuzwe. Hata pia uhubiri kwa TV, waliokudharau wajue Mungu wako anaishi. Bwana Yesu atukuzwe. Tutakutembelea mpaka huko Jumapili. Karibu, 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 karibu. After ibada tutaongea. Kiwa mbali tutakuwekea ibada bado huko. Hata huko bado TV ya John Cena itafika huko. Bwana Yesu atukuzwe. John Cena, naomba hii kamera unatuachia leo leo. Bwana Yesu atukuzwe. Hii kamera si yako tena, enda ununue kamera yako. Hii ni ya Shalom Kingdom Seekers. Ikawa Bible pen, tuandike hapo. Umeona kila kitu hapo imeandikwa Shalom Kingdom Seekers. Sasa hiyo kamera si yako, inafaa itoke hapa mpaka Devik. Bwana Yesu atukuzwe. Pigia Yesu makofi. Hata shetani akatae, hata shetani ya microphone kwa wapi? Hata shetani akatae neno la mama, tutafika kwako. Ubarikiwe sana. Tutaongea na wewe. Kuna jambo Mungu ananiambia. Mama, umekaa nje sana. Tuambie yale Mungu ametenda, na ukae hapo, na ukae hapo, na ukae hapo, na ukae hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuambie tu ushuhuda.
Mimi nikikuja kwa hii kanisa nilikuwa na Mungu alikuwa na sababu nikuje kushiriki na nyinyi. Juu msichana wangu aligonjeka kichwa. Aligonjeka tu kichwa, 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 kichwa. Akafika mahali akaniambia, "Mom, enda unitie pastor aniombee." Na akatoka kwa kitanda akalala hapo sitting room. Na kweli alikuwa mbaya sana. Mimi nikafikiria juu siku moja nilikutana na mama wa kanisa akaniintroduce kwa pastor, nikakimbia mbio nikakuja hapa. Nikamwambia pastor, nilipata kama anaomba. Nikamwambia pastor, Niko na msichana wangu ni mgonjwa na naomba tu pastor amuombee, amrelease, afanye nini, apumzike. Nilikuja na nikiwa mchafu sana, nilikuwa nafua. Nikangojea pastor akaomba, nikaenda nikamwambia pastor, kuna msichana wangu ni mgonjwa sana, naomba uende umuombee, anataka maombi kutoka kwako. Pastor alisikia na pastor akanipatia nini, akaniambia enda, tunakuja tu saa hii. Na kweli walikuja na wakapata amelala chini. Alikuwa mbaya, hata sikuwa nafikiria ni mwangu tena. Pastor kuingia akaomba, kuomba tu alimshika hivi na akaamka, juu shingo haikuwa na nini hivi. Akaamka tu saa hii akasema, ha? Pastor sisikii tena. Na akawa ni hivyo ni hivyo ni hivyo ni hivyo na akapona. Sasa nashukuru. Mimi ni mshiriki wa Anglican Church, lakini nimeamua tu acha nikuje nishiriki na pastor juu unaangalianga mahali umetoka. Sasa mimi ni mshiriki wa pastor.
Lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Ima ndugu tuingie, lango alijafungwa, likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Haleluya, patie Yesu sadaka kubwa makofi.
Kwa majina naitwa Florence Mbone Okaka.
Amen.
Na Bwana ni mwokozi maisha yangu.
Amen.
Na mimi napenda kwaya sana. Nafikiri mta introduce kwaya nzuri sana kwa kanisa.
Pigia Yesu makofi ya kilo mingi.
Amen.
Naipenda, nilianza nikiwa mtoto mdogo mpaka niko mzee, napenda kwaya sana.
Amen. Amen.
Mama, Jumamosi tuko hapa wa mama, kwaya wa mama.
Amen.
Maana hawa wamekataa kuimba. So Jumamosi tuko hapa kwaya wa mama na wazee. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ambie mwenzako Yesu ni Yesu.
Nataka tu introduce kwaya ambayo itawaka moto Athi River.
Amen. Kamera zitakuja siku hiyo Saturday mkimwimbia Mungu kwaya.
Amen.
Asante, Yesu akubariki. Nitaomba Pastor Lea utachukua wageni. Okay? Huyu ameshaongea. Mpatie simu, mpatie microphone. Alafu Pastor Lea utachukua wageni, muende nao kwa ile room muongee kidogo, nimalizane nao watu tunapokuwa tukienda nyumbani. Alafu kama mgeni anahitaji aombewe pia, unakutana na mimi after hapa, nitaongea na yeye. Tusalamie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Cynthia Chieng kutoka Kisumu.
Amen. Sikilizeni niwaambieni maisha yangu ya kale, wakati sijamjua Yesu, shetani alinichezea. Naenda,
Naenda, naenda, naenda, naenda, naenda, naenda, naenda mbinguni kwa Baba, ya dunia
Kama hujui usipage mbele sana. Bwana Yesu atukuzwe. Pigia Lea makofi kidogo. Najua Lea, najua walimu. Pigia walimu wote makofi. Asante. Okay, Bwana Yesu atukuzwe. Sitapoteza muda, nitamruhusu Pastor Lea kuondoka na mgeni kidogo ama wageni kuzungumza nao, nimalizane nao kisha nitakuita. God bless you.
Yesu akutende mema, Yesu abariki. Mgeni, wacha kama kuna maji kidogo mtakunywe maji, alafu mtarudi, tutaongea, nitaombea tena. Zungumzeni na huyo mchungaji wa Mungu ambaye ni Pastor Lea. Asante.